Mwanangu Vida. Jamani. Vida nini mwanangu? Yaani nasema hivi, leo ndio mwisho wa mauzauza yote humu ndani. Maana nimechoka. Silali. Ha! Kama niko ukimbizini, hata wakimbizi wenyewe wanalala. Sio kwa mauzauza haya jamani.
Ujue mwanangu, mimi nikikwambia unazeeka ujue hapo ukubaliki ujue. Nakwambia sasa hivi yani wewe mtafute mjukuu tu mkuletee. Ushazeeka kweli. Unajua sasa hivi wiki ya sasa hivi naandika mauzauza. Hapo mauzauza yenyewe unaona peke yako.
Tena sasa hivi naomba usiombe ya ukutane nayo. Ni yanatisha.
Sasa mimi naanzaje mama, mimi nikishapiga vitu vyangu ingia ndani tena kuna kwa mtu yani.
Hivyo vitu ndio vinavyokusaidia, lakini vinginevyo suruali mimi nakwambia ungevalia stand.
Naanzaje mauzauza? Hizo nikishakutana mwanao basi stori ndio hizo. Mauzauza, mauzauza. Naye siku hizi naye ajifanya sister tu sana basi mauzauza sijui ndio yamkimbizia sijui ndio ni nini nje huko.
Haya. Usilolijua baba. Karibu. Oh, baba mchungaji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Ah, salama salama.
Za uzima.
Namshukuru Mungu za kwako.
Nzuri.
Nashukuru na nimefurahi sana kwa ujio wako mchungaji.
Amina.
Maana sio kwa mapito unayopitia katika nyumba hii ya Bwana. Pana shida iliyopitiliza mpaka natamani hata kama ungekuwa unaweza kunyanyua nyumba kuihamisha, ningeihamisha.
Amina. Amina.
Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nafikiri leo ndio mwisho wa habari. Maana ni mchungaji umefika.
Haleluya.
Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Haleluya. Amina mama.
Karibu sana. Karibu sana.
Yatakwisha. Kwa hiyo unataka kuniambia hii nyumba ina mauzauza?
Sawa. Sawa.
Kwa Yesu hakuna kitu kinachoshindikana.
Amina, amina, amina.
Basi tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu tuweze kuomba.
Amina. Lakini hebu kwanza, hebu mwite mdogo wako kwa haraka.
Kumekucha.
Shida. Shida.
Ndio watoto mama.
Lakini naamini yote ataisha leo.
Yote atakwisha mama yangu na kuahidi.
Oya sister do. Hapo acha dharau ujue hapo ndio unaitwa kuna hapo hapo hiyo umejikausha. Oh, ifa wewe mzuri mzuri sana ni uongo. Mamako anakuita ujue.
Bwana, hawa wanangu mimi hawa wana shida sana. Wana miutani yao ya kijinga huko, achana nao.
Ole wako useme ulichokiona.
Baba naomba. Mchungaji. Yaani, si unaona mambo haya?
Nimeona.
Lakini naomba tuachane nao hawa. Cha kufanya babangu, naomba tu uiombee nyumba, uombee na wanangu babangu.
Amina, amina.
Tuweke ulinzi mahali hapa babangu.
Amina.
Naomba tuombe.
Fumba macho tuombe mama. Haleluya.
Wewe ninakuonya kuanzia sasa, sihitaji kukuona katika familia yangu. Sitaki unifuatilie, na hayo maombi yako katafute watu uwaombee. Mshenzi.
Nawaka hii. Sasa maana mimi kumtoa kote kule mpaka pikipiki kuzima hapa, huyu mchungaji kweli huyu? Ah, shanipiga tayari. Ah. Chuma yenyewe hii kunifelisha inapenda kuniaibisha hii. Ah. Hey, chuma imekubali.
Vida. Wewe si ulikuwa ndani wewe? Eh? Kakako amekuja pale kukuta tuje tufanye maombi. Kakako mwenyewe akatoka mkuku. Haya, tena nashangaa wewe na kukuta huku nje. Umetoka tokaje? Yote mbona mnanichanganya? Eh? Mnanichanganya zaidi ya kunichanganya. Kuna nini kinachoendelea hapa? Eh? Watoto wenyewe wawili tu, lakini mnanisumbua. Afadhali hata mwenye watoto 100. Eh? Alafu sinaongea na wewe.
Oha!
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, milele hiyo, milele na amina yake humo humo ndani.
Karibu mtumishi.
Shukrani sana, vipi bwana?
Safi.
Kama kawa.
Salama kabisa.
Asubuhi.
Salama.
Miluzi mingi pambo kaliwa. Mama hapo yupo.
Kuna nini tena mtumishi huko nyumbani?
Wewe unajua hii mdashi, wewe si mtu wako karibu. Wewe si ndo unategemea kwa masuala maombi nini kila kitu. Kemea kemea.
Nalifahamu.
Mchongo ndio huo tu, wala mchongo mwingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia nahitaji ibada ya maombi.
Swali gumu hilo, anakuita.
Lakini vitabu vya Mungu vimeandikwa, pakusanyikapo wawili watatu, uwepo wa Mungu upo.
Ehe. Kwa hiyo yuko peke yake sasa kule mama.
Mnaweza mkapiga magoti mkafanya ibada.
Mama yuko peke yake kule. Yuko peke yake. Mimi na michongo yote na wapi babu? Yaani nakuita wewe nikupeleke ni waache. Ni wawili mtafute watatu akae hapo hapo, pige dua.
Yaani ina maana unashindwa kumfanyia ibada mamako?
Babu.
Unashindwa kupiga goti kumwombea mamako? Mtumishi.
Wewe si mchungaji?
Yeah, yes, mchungaji.
Wewe bishana sasa. Wewe bishana.
Haya sawa. Haina shida. Nisubiri nichukue Biblia.
Ni hapo ndio kistaarabu nimekuisha.
Uende wapi? Uende wapi?
Mimi siendi kokote. Mimi hakuna kokote napoenda.
Sikiliza nikwambie wewe. Ole wako tu miguu yako upeleke nyumbani kwetu.
Siwezi kwenda kokote. Nakuahidi kabisa siwezi kwenda kokote.
Wewe babu.
Nitakacho kufanya hutuamini.
Sitoenda kokote.
Wewe.
Hapana.
Wewe babu wewe.
Nimekusikia, sitoenda kokote.
Hi?
Sitoenda kokote.
Wewe. Wewe mchungaji vipi? Wewe unaongea mimi?
Mimi siendi, siwezi kwenda tena huko.
Usikwenda vipi yani? Sikia ngwambie mwanangu. Nimekuja kistaarabu, usinichukie mimi mchumba fulani sister do. Mimi msela.
Kwa
Mimi msela. Mimi nimetumwa na mama yangu uende. Mimi tena usela wangu wote mama yangu namkubali afu nampenda.
nimesema siwezi kwenda kufanya ibada.
Twende babu.
Sitoweza kwenda kufanya ibada.
Wewe mchungaji, unanijua vizuri kwanza mimi. Mimi msela babu. Mimi si mwandafii mtu.
Hey!
Eh?
Na wewe kwa nini mkorofi?
Eh.
Kwa nini mkaidi? Ni mara ngapi nakwambia usiingilie hivi vita? Na hutaki kunisikiliza? Nakwambia haraka uondoke katika eneo hili. Na wewe nimekwisha kukupa onyo la mwisho. Nikikuona tena nyumbani kwetu, nitakachokufanya utakikumbuka. Ukirudia tena nitakachokufanya utajisahau.
Mbona kila kitu ninachokifanya kwangu sifanikiwi? Nimeenda kwa mganga, kwa mganga pia imeshindikana.
Kwa hiyo wewe unatakaje yani?
Kitu ninachokitaka bwana mganga, mimi nataka bwana uniongezee nguvu. Ninapoenda kuombea wale watu, nikifanya miujiza yangu nionekane bwana pasta kafanya miujiza. Nionekane pasta wa ukweli. Yaani kifupi nataka nipate watu wengi wanaonipigia simu niende nikawafanyie maombi. Yaani kifupi nataka niaminike katika ibada yangu na wafanyia watu maombi yani.
Sasa yani kifupi unataka kuwa pasta mchongo yani.
Yes.
Usiniogope. Leo nimekuja kwa wema kabisa. Nahitaji kuzungumza na wewe. Kwa nini unadanganya watu? Kwa nini wewe ni mchungaji wa uongo? Kwa nini unaamua kuipotosha jamii? Ni maisha yako magumu? Huna kipato? Au ni tamaa zako tu? Nahitaji kujua.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Hamna kitu. Unajua kwa nini mimi niko hapa?
Sijui. Sijui.
Nahitaji ukweli kutoka kwako.
Mimi sina ukweli wowote.
Nahitaji ukweli kutoka kwako ili nisikusumbue.
Sijui kitu.
Mimi najua. Unataka nikwambie kwa nini najua? Unataka nikwambie kwa nini najua?
Niambie. Ni ugumu wa maisha tu.
Ugumu wa maisha. Mimi nipo tayari kukusaidia.
Sawa.
Na mimi nitakuwa chanzo cha wewe kufanikiwa.
Sawa.
Wewe chizi nini? Hivi wewe fala nini? Yaani unakaa katikati ya barabara, unapita huku na huku. Unajua kama ni barabara hii? Alafu tukiomba mtaka kutafutia matatizo tu nyinyi. Mchungaji.
Ndio mimi mchungaji.
We, unafuata nini makaburi huko kutoka unakimbia kimbia?
Ni matatizo tu ambayo amenikuta.
Kama umefumaniwa waniambia mimi nikuwaishe chapo hapa, usio ukasababishwa na majanga hapa.
Yaani ni bora ningefumaniwa, lakini wanasema usiwatukane watumishi wa Mungu. Ni matatizo tu yamenikuta makubwa. Kikubwa ndugu yangu, naomba uweze kunibeba ili uweze kunistiri.
Hakuna, wewe pastor ni muuni. Ni muuni na kudai hela yangu, unakumbuka?
Nakumbuka unanidai.
Kwani ulikimbia siku ile?
Mimi nitakupatia pesa yako mbona unanidai?
Kwani ulinikimbia siku ile? Nipe changu kwanza. Ubebe.
Hapa sina hela, sina nguo yoyote. Lakini mimi pesa yako nitakupatia. Najua pesa yako mbona unanidai, najua paka thamani yake mbona unanidai.
Sasa tusikilizane. Mimi hapa nakubeba sawa. Lakini tunaenda nyumbani, ukishavaa nguo unanipa hela yangu cash 25,000 sasa hivi nakuwa imefika.
Asante, mimi nitashukuru sana. Pesa yako mimi nakupatia. Hebu naomba nitolee aibu. Nitapita wapi?
Haya.
Nitaelekea wapi?
Hapo nakudai 25,000 mpaka dakika hii. Panda 25,000.
Sawa, haina shida.
Sitaki maneno na wewe.
Sawa, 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 sawa mchungaji.
Dai wa hesabu ujue.
Sawa.
Wewe mchungaji gani mzinzi? Wewe mzinzi wewe, umefumaniwa unakimbilia makaburini. Acha uzinzi, wewe. Ah, mtumishi.
Naam mtumishi.
Pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Yaani kwa mambo ambayo yamekupata. Pole sana. Lakini ukizingatia pia lingine, kwa watumishi mnakutana na changamoto nyingi sana.
Ni kweli unachokizungumza, na kuna vitu vingine sio lazima muhadisie mtu.
Nyingi sana. Kwa hiyo
Huwa tunakaa navyo tu moyoni.
sawa sawa. Mungu akulinde sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Sawa? Basi mimi inabidi nikupeleke.
Asante na mimi nikushukuru. Nakushukuru sana Lameck. Lameck umenistiri, yani umenistiri sana.
Ni mambo ya kawaida tu ya mtumishi.
Na sijajua nikupatie kitu gani.
Hamna. Mimi maombi tu.
Yaani hata cha kupatia mimi siwezi kukupatia, labda ibada. Labda maombi.
Hakuna shida.
Kwa kweli mimi nitakuombea.
Amina. Amina.
Basi mimi ndugu yangu, mimi nikuache. Mimi nikimbie.
Sawa, nakupeleka. Pikipiki si ipo?
Mimi naona kama utaharibu mafuta yako.
Hamna, kwa mtumishi wa Mungu tena elimu mafuta kwa mtumishi wa Mungu.
Umetoa kule.
Ah, hilo sio tatizo.
Umeleta.
Sio tatizo.
Tena unataka nipeke na nyumbani?
Sio tatizo. Sio tatizo. Hapo mimi nakuwa nazidi kujichotea mibaraka.
Wenyewe wanasema unapata thawabu.
Miswawabu, mibaraka yote inakuwa ya kwangu.
Haya, washa chombo nipeleke.
Sawa.
Mungu atakubariki zaidi.
Ah, wewe usijali, usijali.
Amina. Aba!
Akawashe chombo. Washa chombo msaidie.
Mimi nakusubiri ndugu yangu.
Hapana.
Hapana nini? Wewe unajifanya mwema sana eh?
Hamna. Mimi sio mwema.
Mtumishi twende, mbona uendi kuwasha?
Wewe unajifanya unataka kusaidia sana watu.
Mtumishi unaongea na mimi.
Aya, msaidie.
Kelele tu hichi.
Lameck bodaboda, unazungumza na mimi?
Msaidie. Washa pikipiki msaidie.
Sio yangu.
Nimekwambia washa pikipiki umsaidie. Umempa vazi lako na sasa ulikuwa unataka kumsaidia usafiri.
Sasa mtumishi, mimi naondoka.
Njoo chukua mpeleke. Nimekwambia njoo chukua pikipiki umpeleke.
Lameck, eh? Lameck. Au hichi kigagula kimekuja na hapa. Sasa mbona mtu anaweseka mwenyewe? Anaongea mwenyewe. Lameck.
Nenda, nenda, nenda kwa nenda.
Tena unipeleke.
Sitaki, nenda.
Njoo washa chombo unipeleke.
Sitaki.
Amegairi.
Nenda. Wewe ni baba mchungaji kwa mambo haya? Nenda kwenu.
Kwa umegairi kunipeleka?
Sitaki.
Haya.
Sitaki. Na injili kafanyie huko kwenu.
Sawa, ngoja nenda na miguu yangu. Naenda na miguu yangu.
Nenda utaka roho nje nje.
Unisaidia ndio nyanyasa. Unanibabaza au unanyanyasa kwa sababu umenisaidia?
Kaka, samahani. Samahani kaka. Samahani kaka. Habari.
Nzuri.
Mimi nilikuwa nina shida. Kuna mtumishi namuulizia, anaitwa mtumishi Tutu. Ya, nilikuwa Pata kumuona kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok akifanya maombezi.
Huyo mtumishi yule ambaye anakaa maeneo haya?
Sina uhakika kwa sababu niliambiwa tu anaitwa mtumishi Tutu. Labda ngoja nimwangalie tuone huko. Anaitwa Pastor Itutu. Pastor Itutu.
Kama ni Pastor Itutu ndo mimi hapa.
Oh, asante kufahamu, nashukuru sana.
Mimi naitwa Pastor Ephraim Zakaria Itutu.
Basi asante. Nilipata taarifa zako kwamba anafanya huduma ya maombezi. Kwa kama itapendeza zaidi nilikuwa naomba nami pia ukanifanyia maombezi nyumbani kwangu.
Amina. Yaani ndo kazi yangu ambayo nimeteuliwa na Mwenyezi Mungu ili kuwahudumia watu, kuwafanyia maombi. Amina.
Basi kama itampendeza Mwenyezi Mungu, tunaweza tukaelekea wote nyumbani kwangu kwa ajili ya maombi.
Kwa leo mtumishi itakuwa ni ngumu. Naomba tu nikuachie tu mawasiliano yangu ya simu, utanitafuta. Na utaponitafuta nitakupangia siku ambayo nitakuja kufanyia huduma. 0782
0782 10
10 90 44.
Pastor Itutu.
Pastor Itutu au unaweza kuandika Pastor Ephraim Zakaria Itutu.
Nitashukuru sana mtumishi ukinisaidia.
Amina.
Nitashukuru sana.
Karibu sana wasichana.
Asante.
Haya. Samani, lakini haujanitajia jina lako, unaitwa nani?
Hapo mimi pia nisahau kujitambulisha. Naitwa Karinga.
Oh.
Karinga.
Karinga. Wewe ni Mnyakyusa bila shaka. Wanyakyusa mna uwepo sana wa Mwenyezi Mungu.
Amina baba.
Mnamjali sana Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Na pia mnajua kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Amina.
Unaonekana ni mwimbaji wewe.
Nafanya huduma mbalimbali tu za uimbaji.
Karibu, karibu mtumishi.
Amina mtumishi, asante.
Haya.
Haya.
Mujumu. Wewe nani, wewe nani wewe? Nani liu? Wewe! Zarau. Iwa bwana. Sio mimi. Wewe njoo sasa hivi uko karibu. Okay. Wewe unanifanya mimi nakosa amani, mimi nakosa raha katika maisha yangu. Nyumba yetu naona kama polisi. Kisa wewe mjinga mmoja mweu tu, mjinga mjinga fulani. No problem. Yaani kama kuna siku ambayo ndo siku ya mwisho, haki ya Mungu. Leo ama zake ama zangu. Unasumbua mezakili. Wewe ndio ujifanya wewe ndio jini jini jini, wewe ndio mzuka, wewe ndio kutisha zio. Leo sasa njoo. Wewe hapo na kukunywa. Nafanyaje na kukunywa? Ole wako niangushe. Yule mtoto mdogo mjinga mjinga mmoja tu. Ole wako. Nikikutana naye unipe confidence. Mwenye mchumba tu ananyayukia mimi nani? Unayuka mbele yangu? Au kwa mfano hapo ndio nimekutana naye mfano. Sio roho yangu. Ndio mfano yani. Fungu katokea. Wewe nani? Hii mzimu. Huyu pombe unasemaje? Huogopi mzimu, huogopi pombe. Unasemaje? Nakukunjia ngumi. Sali. Wengine wewe mzimu ndio wengine sasa. Unapanga ama yule naye mzigo wake mnene. Ah! Wewe kichwa kisha shewe unachukua hapo sijui zinatokea wapi. Una hata bisibisi. Shenso. Onyangushi. Sasa tuwe Chayula kaumia. Kazi imeanza. Ama zake ama zangu kitapigwa. Majirani, Piga kisimpite leo. Kazi. Vipi? Nitaweza? Mbona mapema? Poa. Ah! Sikakuashi. Ui! Nakuachaje? Nakuachaje? Mimi nakuachaje? Kwa mfano nakuachaje? Nipige peke yangu, wewe upo. Unajua simu zako. Nishamaliza kupigia watu. Zangu zako, sio zangu. Kazi ipo leo, hakuna shamshari wala jini, mjinga mmoja tu, kazi ipo. Chezea. Tuanze kazi leo, napiga mzimu.
Odi. Odi.
Baba mchungaji.
Oh.
Karibu sana baba.
Asante.
Karibu ndani baba.
Asante.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe baba.
Amina.
Amina, karibu baba.
Asante.
Amina, karibu. Karibu nyumbani baba. Amina. Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu.
Bila kupoteza muda, mimi naamini wengi sana wanahitaji huduma.
Baba.
Mimi naona tuingie kabisa katika ili niweze kufanyia maombi.
Baba, basi naomba kama dakika moja nijiandae kwa ajili ya maombi.
Amina, amina. Jesus Christ.
Baba mchungaji. Baba mchungaji. Mwenzako nahitaji maombi yako. Siku nikilala baba mchungaji, mapaka yanalia dirishani kwangu.
Hayo ni mapepo hayo.
Nahitaji maombi yako.
Shindwa katika jina la Yesu. Pepo mchafu wewe, pepo wa ngono, tena ushindwe kabisa yani. Shindwa katika jina la Yesu.
Mchungaji. Mchungaji.
Jesus Christ. Mtumishi.
Baba mchungaji.
Siku nyingine ukitaka maombi, wewe unaniambia mapema na mimi najiandaa.
Haina shida baba mchungaji, hata mimi mwenyewe nimefurahi maombi yako. Na imani leo usiku mapaka hawezi hata kunisumbua.
Yaani hata mapepo pia hawezi kukusumbua. Yaani kuna vitu vyetu ambao huwa tunavitumia, tunavipakapaka kidogo. Sometimes tunatumia karanga, nazi, mkongo na kadhalika.
Baba mchungaji, maombi yako nimeyapenda sana. Naomba hata kesho uje kuniombea, kuna baadhi ya vitu bado vinasumbua kwenye akili yangu.
Wala usijali. Hata ukiwiwa kunipigia simu leo nipigie, mimi nitakuja.
Haya baba mchungaji, karibu.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Yes! Yes! Mama kila siku unapiga. Oh! Nyumba ina mizukule. Watu nyumba mauzauza. Nabishiana mama. Ushazeeka nini? Mimi nakaa wiki hamna mauzauza. Yapo sasa. Leo ndio Alfa na Omega. Mama, relax. Nakuja mwanao kisimpite leo, unajua kila kitu. Mwanao Vida. Alafu mimi nakishangaa kidole changu kile eti chenye eti iko mtaani kinajiita eti Queen Vida. Queen Vida? Queen! Anamjua Queen mjinga mjinga, anamjua Queen alivyo yule. Queen Elizabeth peke yake. Kitu Queen Vida. Mchawi alafu Queen. Mama, mwanao Queen Vida mchawi. Yaani mchawi mzukule, jini, sijui mwanga anayeyuka. Yayu. Shua katokea mwanao kama yuko juu mizukule ya ndani yote sijui mauzauza. Mwanao Queen Vida. Vida hamna Queen hapo. Vida. Chawi Vida. Nyao.
Wewe unanivimbia wewe? Yaani wewe unanivimbishia mimi kifua? Sikiliza nikwambie. Hiyo tabia ya kujiendekeza na hizo pombe mpaka unajisahau. Kitu nitakachokufanya siku moja hutakuja kuamini.
Wewe unaniangalia kwa mfumo zangu.
Usinipokee. Sikiliza nikwambie wewe. Na huo upuuzi wako, ole wako kamwambie mama yangu.
Ha! Mama! Mama lazima ajue.
Unasemaje wewe?
Moyo sana kwa usubuhi na mapema.
Sitaki kusikia umemwambia mama chochote kuhusu.
Naambia! Sasa. Chagua mwenyewe, nikupige mkofi, nikupige mguu yangu teke.
Unahisi unaweza ukanikimbia? Unahisi unaweza ukanikimbia wewe? Sasa basi, una bahati sana mimi na wewe ni damu moja. Una bahati sana mimi na wewe ni damu moja. La sivyo tungekufanya supu. Sasa basi, adhabu nitakayokupatia ni kukuweka mbali na familia yako ili usitusumbue.
Vida.
Abema.
Hebu nisaidie juu ya mwanangu kisimpite jamani. Eh? Sijui analala wapi, anakula wapi, anashinda wapi. Anakaribu siku ya ngapi sijamuona hapa nyumbani jamani.
Yaani mama, kuhusiana na wewe mtoto wako, mimi sijui hata nikwambie kitu gani. Hivi mama, unajua mwanao ni mlevi? Mwanao amekuwa ni mlevi kupindukia. Kuna siku nimekutana naye kuna baa fulani kule katikati. Mama, mtoto wako ni amelewa. Na hizo hela hata za kulewa sio anazitoa wapi? Kuna rafiki yake mmoja hivi nilikutana naye siku hiyo. Akaniambia, wewe mbona mdogo wako amekuwa hivi? Imekuwaje? Si uzungumze na familia yako, mkae chini nani mdogo wenu arudi katika hali ya kawaida. Siku namgusa tu mama, yaani unajua amenirukia kama mbogo. Na hizo hela za kulewa sio anazitoa wapi mama wangu? Au labda unamgeiaga wewe hapo?
Vida. Mpaka nimekuuliza ndo unaniambia. Mbona hujaja kuniambia hizo taarifa za kakako?
Mama, mimi ningesema hata usingenielewa. Usingenielewa kabisa, maana kila tunachokuambia wewe unaona kama kwa sababu tunagombana hatupendani. Mwanao siku hizi hasikii, haambiliki.
Kwa hiyo mwanangu anashinda ba, analala ba.
Anashinda baa, analala baa. Tena siku nimemkuta na kipensi. Namsemesha ni kama anijui vile. Anakunywa paka pombe za kienyeji.
Vida. Tambua siku zote toto baya zuri kwa mamaye. Awe awavyo bado ni mwanangu. Siwezi kumtupa, siwezi kuacha mwanangu mimi anapotea kama hivyo jamani. Sasa naomba unipeleke huko ulikomuona. Mimi nikarudi na mwanangu.
Mimi nikupeleke mwanao alipo. Hey, kuhusiana na habari za mwanao, aka shughulika mwenyewe, acha nifanye mambo yangu mimi.
He?
Unanichanganya.
Vida, ni ndugu yako yule. Jamani dunia imeisha eh.
Amen mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu.
Asante sana mtumishi.
Karibu sana Kalinga.
Asante sana.
Ngoja kuchukua kiti. Karibu mtumishi.
Asante sana.
Karibu keti.
Nashukuru sana. Mtumishi, niko mahali hapa kwa ajili ya jambo moja. Ni kwa ajili ya maombezi yako.
Amina.
Kwa sababu tangu ile siku umenifanyia yale maombi najisikia faraja sana.
Amina.
Lakini kuna vitu bado havijakaa sawa. Nikaona sio vibaya nirudi kwako nipate yale maombezi tena.
Amina. Labda nikuahidi kitu kimoja. Hivyo vitu ambavyo havijakaa sawa vitakaa sawa tu.
Nashukuru sana mtumishi. Lakini tusije tukachelewa kwa ajili ya maombi. Kuna kitu nimekuletea hapa kama zawadi.
Asante.
Sasa je, tutaanza na maombi au nikupe hii zawadi?
Kalinga, hapo umenichanganya sana. Yaani hata mimi ukimwona cheza na do. Yaani najiuliza ianze zawadi au ianze maombezi. Lakini whatever, wewe mwenyewe utachamua. Mimi niko tayari chochote ukipokea.
Haina shida. Hii hapa zawadi yako.
Thank you. Shindwa katika jina la Yesu.
Mtumishi, huu ni mzigo wako. Kwa nini unaukataa? Pokea, ni mzigo wako mtumishi.
Hizo nguo umezipata wapi?
Hizi nguo ulisahau nyumbani kwangu.
Hizi nguo zilipotea makaburini. Hizi nguo nakumbuka zilipotea makaburini. Wewe ni nani?
Mtumishi bwana, chukua hizi ni za kwako. Chukua hii ya kwako. Chukua hizi ni nguo zako.
Shindwa katika jina la Yesu. Pepo shindwa.
Nimevutiwa sana na maombezi yako. Hakika maombezi yako ya siku ile niliyafurahia sana. Na hata sasa nina ujauzito wako.
Ujauzito?
Chukua nguo yako hiyo.
Ni songo yangu hiyo.
Hello? Hello mtumishi. Mtumishi, bwana ongea mtumishi. Hello mtumishi. Mtumishi, hello.
Fresh na kwa mwanangu. Safi. Kama kawaida. Eti blaza. Eti mimi hapa mimi kwetu wapi?
Kwani wapi?
Yani naulizia kwetu wapi?
Kwani umetoka wapi?
Wafikiri najua hata imetokea wapi, nipo, yani nimetoka afu sasa ile nenda wapi wala imetokea wapi?
Au nyinyi ndio mnaocholaga mitaa usiku hapa? Kuja kutuibia.
Mimi nakuchora wapi na wapi kama mkubwa, yani sielewi chochote. Mimi nakuuliza wewe kama unapajua kwetu.
Nipe dakika moja, ngoja hapo.
Kufanyaje? Huu vipi huyu? Nishaondoka mimi.
Una bahati sana wewe.
Toka mimi nishaondoka bwana.
Karibu siku nyingine tena mkigoma wewe.
Siji hapo.
Karibu mama. Shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Salama mama, karibu.
Asante.
Samahani wanangu, naomba kuwauliza.
Karibu mama.
Si mtakuwa mmeniona mwanangu Kisimpite hapa?
Kisimpite sijamuona siku mbili tatu hizi, na sio kawaida yake kukosekana kijiweni.
Nitajua ningeweza kupata jibu zuri hapa kwa sababu najua hiki ndio kijiwe chake, huwa akosi hapa. Kama hayupo hapa tena hajapita hata hapa. Haya, asante.
Asante mama, karibu.
Asante. Habari za hapa mama?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Nzuri.
Samahani mamangu, naomba nikuulize.
Uliza tu.
Utakuwa umemwona mwanangu Kisimpite maeneo haya?
Hapana mama, sijamuona.
Haya, asante mama.
Pastor. Naam.
Nakuona upo kwenye harakati zako.
Umejuaje kama mimi ni pastor?
Nakuona unatembea barabarani una mawazo. Shida nini?
Ni kweli kuna vitu nafikiria katika kichwa changu.
Tatizo uwanja huu unaochezea peku. Wakati unafahamu una miba.
Unamaanisha nini?
Pastor. Ukipata muda nipigie.
Okay.
Nitakuonyesha mema ya nchi inavyoliwa.
Asante.
Kuwa makini barabarani. Hapahitaji mawazo, utakuja kufa. Mchana mwema Pastor.
Umenisumbua kukutafuta, umenisumbua. Hatimaye nyumbani nimefika. Hatimaye baada ya kustruggle sana nimefika nyumbani. Come back again. I'm come back home. Nyumbani sasa hiyo nishafika sasa pale. Ngingi nimefika nyumbani sterling. Nimesumbuka mimi jamani. Nimekumisi. Nimekumisi kwetu. Nimekumisi kwetu. Nimekumisi nyumbani. Mimi nimestanchi nje. Nimetoa ndogo nje. Nyumbani, nyumbani, mizimu. Hizi nyingi nyingi jamani. Nimerudi tena. Hey. Hey. Nini hiki?
Wewe. Sio kweli. Niki! Ah. Napotea kila siku. Ninapotea kila saa, sio dada kashakuja tena hapa. Wakijinga. Ndio tena. Hii. Tukia wapi tena? Ah.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Na wewe unataka kumpigia ni nani? Hivi ni mara ngapi nimekwambia usinifuatilie wewe? Kwa nini unaifuatilia familia yangu? Kwa nini unafuatilia familia yangu? Sasa sitorudia tena kuongea na wewe. Sasa ninakupa onyo la mwisho. Mr. Villa.
Queen Vida.
Na kuona mwenyewe kwenye mipango yako.
Nilijua utafika hapa.
Nimekuja kuambia jambo moja tu. Nadhani utanielewa. Acha kunifuatilia katika njia zangu.
Wewe ndio unaingia kwenye mipango yangu.
Sikiza nikwambie Mr. Villa. Najua kila kitu unachokifanya. Sasa nataka nikwambie jambo moja tu. Achana na yule kijana.
Queen Vida. Nakujua toka mtoto. Tena sio mtoto, mtoto kigori kabisa. Sasa hivi umekuwa unataka kushindana na sisi. Unataka kushindana na kaka zako. Mwache kijana afanye kazi zake. Usimuingilie.
Sasa ninakupa onyo la mwisho. Ninakupa onyo la mwisho. Na kama utaendelea.
Pastor Itutu.
Naam.
Unakumbuka mara mwisho tuliongea nini?
Nakumbuka vizuri. Unataka nikwambie?
Hapana. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Nimependa harakati zako.
Amina.
Hivi kwenye kazi zako unatumia nini?
Natumia Biblia. Na Biblia ndio mwongozo mkubwa kwangu mimi pastor.
Wewe ni pastor?
Yes.
Hivi ni nani amekusimika upasta?
Ni kipaji tu nilichozaliwa nacho. Kapewa.
Kuanzia sasa hivi anza kutumia hicho kitabu. Kisome na ukielewe.
Kwa Biblia niachane nayo.
Pastor.
Naam.
Wewe ni kama mimi. Au wewe ni kama sisi. Nakujua.
Asante.
Utakuwa mtu mkubwa sana.
Nitakisoma. Na mimi ndo natamani kuwa mtu mkubwa sana katika dunia.
Mwongozo uko ndani.
Natamani nikiwa naombea watu, nikiwa nawapiga muujiza, wao wanadondoka wote.
Pastor. Kila kitu kinaenda taratibu taratibu.
Amina.
Fuata process za umu.
Sawa.
Kisimpite mwanangu. Wow, mwanangu. Mbona siamini macho yangu? Ni wewe mwanangu? Nini hiki jamani? Jamani! Nisaidieni jamani!
Sasa ndo amepotea kabisa. Nyumbani arudi, sijui yuko wapi. Ana karibu wiki ngapi hajakanyaga nyumbani. Nimejaribu kutafuta huku na kule, mtoto sijampata. Lakini cha kushangaza, juzi hapa nakutana na mwanangu tit for tat, macho kwa macho na mwanangu.
Wow.
Baba nikamuao mwanangu. Kuja kushtuka hivi baba, nimekumbatia mgomba, huwezi kuamini mchungaji.
Jesus Christ.
Yaani kabisa mgomba. Mtoto kapotea. Nikajiuliza ni nini hiki kinanikuta mimi jamani? Nimekosea wapi mimi kwa Mungu wangu? Ndio maana nimekuta mchungaji wangu. Hebu nisaidie kwenye hili baba. Nina nini mimi? Nimekosea wapi?
Mama, mbona unanishangaza? Lakini kwenye dunia kuna mambo mengi sana mamangu.
Ndio.
Labda tu nikupatie moyo. Na shetani ana nguvu kubwa sana. Shetani ana vita vikubwa na Mwenyezi Mungu. Huyo ni shetani wala sio mtoto wako. Na shetani anaweza kavaa picha ya mtu yoyote.
Ah?
Unaona mimi pastor hapa. Unaweza ukapita barabarani ukakutana na pastor kama mimi.
Kumbe sio wewe.
Lakini katika macho ya kibinadamu utamwona ni pastor.
Ndio.
Lakini katika macho ya kiroho mimi nikitazama nitaona sio pastor. Huyu ni shetani. Kwa hiyo ni shetani tu alivaa picha ya mtoto wako.
Jamani.
Pole sana mamangu.
Nisaidie mchungaji wangu.
Yatakwisha mama.
Amina.
Mimi nitapiga magoti nyumbani kwangu, nitaomba. Nitakesha naomba ili mtoto aweze kurudi nyumbani.
Amina baba.
Na pia nakushauri mama yangu, imani ndio nguzo kuu ya Mkristo.
Kabisa.
Piga goti na wewe usali.
Baba nitaomba. Juu ya mwanangu nitaomba.
Piga Piga goti usali sana. Kuna vita vikubwa sana juu ya nyumba yako wewe.
Baba nitaomba.
Kuna vita vikubwa naviona mama yangu. Hebu naomba ufumbe macho tuombe. Tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Baba wewe ndio muumba wa mbingu na nchi. Naomba uweze kuitakasa hii nyumba.
Chief, salama.
Hapana.
Kheli.
Karibu bwana.
Na shukrani, shukrani, shukrani.
Usiogope bwana, karibu bwana.
Iko kidogo, iko tukala wawili hapo. Ukaleta lawama tena nikakumalizia. Kidogo sana.
Haina shida, mimi naweza nikakuagizia kingine.
Kama utajali sawa. Wewe
Dada. Vijana mambo ya kawaida haya.
Unajua tena maisha kuhangaika. Huwezi jua ya Mungu mengi.
Ndio.
Maisha kupuyanga nakwambia.
Msikilize kijana hapo.
Karibu.
Kama hicho.
Kama hiki. Ah, sawa.
Mchuzi mwingi. Nyama ona dada. Usitie nyama nyingi. Tie nyama nne tu.
Ah, sawa. Haya.
Na pilipili.
Sawa. Usikose.
Usijali bwana, mimi wewe ni kijana mwenzangu, kama una njaa unasema bwana.
Shukrani, shukrani sana, shukrani.
Usijali. Ni mambo ya kawaida. Kweli.
Hiki hapa. Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante kabisa.
Ah.
Karibu bwana.
Shukrani, hali. Hali. Naam. Njaa.
Vipi?
Kula.
No?
Kula kijana.
Yaani vipi?
Yaani kula. Usiwe na wasiwasi, wewe kula tu, sawa? Na kama akikutoshi utasema nimwagize tena kuletee kingine.
Nini wewe? Wewe nini?
Kula. Kula unenepe, uongeze nguvu.
Ah. Shukrani.
Kula bwana.
Eh? Dada.
Eh.
Asante.
Aya, karibu tena.
Haya, bye.
Aya.
Ilimbwembwe.
Sasa unaenda wapi karibu?
Aya.
Wewe nini?
Ah, njoo bwana.
Nini?
Bahati yake ningemtoa kafara yule. Maana anafaa sana kwenye kazi zangu. Yaani kama sio kumtoa kafara yule, basi ningemkatakata vile vidole vyake ningefanya kwenye uganga wangu. Maana anaonekana mtoto amenona sana yule. Penda penda vya bure utaolewa. Penda vya bure wewe. Na hichi chakula nakula mwenyewe. Pumbavu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Jehova. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wangu ambaye amepotea. Mungu wa rehema, ninaamini wewe ni Mungu wa uweza, Mungu unayetenda kila jambo Baba, wewe hakuna jambo lisilowezekana kwako. Mungu, namwachilia mikononi mwako mtoto wangu Bwana, kokote aliko Mungu kamlinde, ukamtetee, ukampiganie. Ninafuta kila mipango ya ibilisi, kila ngome za uharibifu juu ya mtoto wangu. Mungu kamlinde, Mungu kamtunze na ukamrudisha nyumbani akiwa hai na salama, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninamfunika kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ninamfunika kwa damu ya mwana kondoo, damu ile inayonena mema ikanene mema juu ya mwanangu katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, Baba, ninakuhitaji ukaonekane kwa namna tofauti. Mungu wa rehema, ninakuomba ukaonekane na ukatende sawa sawa na mapenzi yako juu ya mtoto wangu. Baba, ukanionekanie, Baba, ukamshindie mwanangu katika kila hila anazopita za maovu ibilisi, bali wewe Mungu ukajidhihirishe juu ya mtoto wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote. Mungu wa rehema, nimeomba nikiamini na kushukuru, amen.
Nipitie nini jamani? Nipitie nini bwana, nimekuwa kachokora. Nyumbani kwetu pazuri, na bonge la mjengo nyumbani, mamangu mzuri tu, sister yangu japo kigagula mchawi, lakini naye sister yangu amana. Kasiji mpaka mimi natamanio kisa ubwabwa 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 na maharage na mchuzi, sio ubwabwa mimi natamanio. Gentleman, I'm a gentleman. Nakaza kwanza mwisho. Shida tu maisha.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa, pokea sifa. E Baba, pokea sifa, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Unashangaa kitu gani? Na kuona mwenyewe na mapambio yako ya mchongo.
Vila. Kuna kitu nimekumbuka fulani. Pale bandarini pale kuna muhindi mmoja na gari kama tatu hivi. Atakafunge viamuzi afu zinaenda Tunduma. Afu hela yake nzuri kweli, unasemaje hapo?
Kijana, ni lini utaacha kuifuatilia familia yangu?
Mbona mimi sijaifuatilia familia yako?
Nilishakwambia kila unachokifanya ni lazima mimi nitajua.
Mimi namjua yule. Yule sio gari tatu. Yule ana mpango wa kushusha gari nyingine. Sababu aliniambia kuna eneo amepata kubwa kabisa tu mjini hapa. Anataka kufungua yadi kubwa ya magari. Kwa hiyo ni idea nzuri sana hiyo.
Wewe umekwenda nyumbani kwetu. Umekwenda tena kulifuatilia swala lile lile nilishakwambia usilifuatilie. Ni kitu Kitu gani labda unataka katika maisha yangu? Au unajiona umekua siku hizi unataka kunipanda kichwani, sio? Sasa nataka nikwambie jambo moja. Leo sija kwenye vurugu nyingi wala sija kishari. Ila nimekuja kukupa fundisho ambalo hutakuja kusahau.
Alafu unajua watu wa magari wanajuana. Kwa hiyo ni rahisi ku connect na watu wengine. Oh, nitamtafuta juzi nilichat naye juzi hapa. Sijajua kama yuko nchini, nahisi atakuwa ameondoka.
Nataka uchague zawadi moja tu. Hiyo nafasi nakupa wewe. Uchague vitu hivi. Ninakupa nafasi moja. Uchague vitu viwili. Cha kwanza ni kuondoa hapa duniani.
Hamna, usifanye hivyo.
Nikupeleke katika ulimwengu usiofahamu.
Nakuomba nisikilize.
Au
Nakuahidi. Mimi sitaki kuchagua zawadi ya aina yoyote. Nakuahidi, na hapa angalia, na hapa. Sifuatilii tena familia yako. Haki ya Mungu, sifuatilii tena. Sifuatilii tena familia yako.
sitaki unikatishe mazungumzo yangu kwa sababu umeshindwa kufanya chaguo.
Unajua wewe ni mtu mkubwa sana rafiki yangu. Hizi kazi mimi nazokuwa napambana nazo kila siku, hizi kwenda bandarini huku kuhangaika hangaika rafiki yangu. Sasa kwa mfano kufungua mradi rafiki yangu, kwa mfano ukafungua labda Tanga, Arusha, sitakuwa mtu mkubwa sana rafiki yangu. Na wewe unaniweka mimi kama kibaraka tu pale, mimi nakimbiza. Wewe mtu mkubwa.
Mimi nitakusaidia tu kwa mtafuta huyo basi, nitaconnect naye, mtafanya biashara. Unajua? Sio kila sehemu lazima uonekane.
Una adui rafiki yangu.
Vitu vingine unafanya tunaacha.
Nitakutoa hapa, nitakupeleka ukaliwe na papa.
Mimi sitaki kuliwa na papa.
Au nikutoe katika ulimwengu huu na nikuchimbie ardhini.
Nimekuahidi sifuatilii tena familia yako.
Oh, vipi? Ujambo?
Nipe kama dakika 15. Narudi.
Okay.
Vida, twende tukamtafuta ndugu yako.
Mama, mimi siendi popote. Kama wewe mwanao enda kamtafute mwenyewe.
Hivi Vida una nini? Mara ya kwanza nimekushiriki, umekuja kunishirikisha juu ya ndugu yako. Nikwambia twende ukanitafute, tukamtafute. Au la, ukanionyesha huko aliko, umekataa. Haya basi leo twende tukamtafute, hutaki. Hivi una nini wewe juu ya ndugu yako?
Hivi mama, hivi kweli mimi niache kazi zangu za msingi hapa eti nitoke miguu yangu moja, mbili, tatu nikamtafute kisimpite mwanao? Hivi mama unamjua mwanao vizuri? Mama, mwanao ni mlevi. Nilikwambia siku ile lakini hutaki kunielewa. Hapa ninavyokuambia hivi mamangu, pumzika, ushakuwa mtu mzima, pumzisha miguu hiyo. Saa hizi mwanao pengine kafungiwa na jishangazi humo ndani, wanafanya mambo yao, wewe unaanza kuhangaika tu kamtafute mama.
Hicho unachokiongea una uhakika nacho wewe Vida, au unaongea tu kwa sababu ndugu yako ukapotea?
Si mtu mzima. Mama, mimi na uhakika mwanao ninamjua vizuri.
Vida. Vida. Yule ni ndugu yako. Ninyi wote ni wako kwenye tumbo hili. Bwana hebu twende.
Mama, mimi siwezi kwenda.
Sikiliza nikwambie Vida. Yule wewe ni ndugu yako. Wote ni wawekeni kwenye tumbo hili. Hivi kwa nini unakuwa una uchungu na ndugu yako lakini Vida?
Mimi nishakwambia mimi siwezi kwenda. Kama unaenda nenda nakaa kabisa, unaona unanichelewesha kufanya mambo yangu hapa.
Jamani, jamani, Vida, Vida. Na wewe ni mwanamke utakuja kuzaa, afu uone mtoto anaumaje. Acha mimi niende.
Mama, yule ni mtu mzima, unamfuatilia wa nini?
Bwana wewe niache.
Mwache mtu afanye mambo yake.
Haya mambo anayofanya unajua? Umemuona?
Mwanao mama alivyokuwa mlevi, nakwambia sasa kafungiwa ndani. Mimi nakwambia mama, utakuja kuniambia.
Ninakwambia hivi, nasema nisikilize, nasema hivi Vida, wewe ni mwanamke na utakuja kuzaa mtoto afu uone mtoto anaumaje.
Siwezi kuzaa mtoto kama huyo wa kwako.
Haya, Mungu akubariki.
Na utamtafuta mpaka ukome. Mpaka hiyo miguu ipinde hiyo.
Unajua ulizikwa. Walikuzika, unaelewa hilo?
Hata sifahamu kama nimezikwa. Ila najishangaa mimi kuwa hivi.
Kitabu kiko wapi?
Kitabu kiko ndani.
Nilikwambia nini kama unakumbuka?
Uliniambia nikisome na nisikiache, na nikisome na nikielewe.
Haujakisoma wala hujakielewa. Ungekuwa umekisoma na kukielewa, yasingekutokea haya leo. Hivi unapenda maisha unaoishi?
Hapana. Siyapendi na nayachukia sana.
Sasa kwa nini sio msikivu? Kwa nini hutaki kuelewa? Nimekuelesha mara ngapi? Tunataka tubadilishe maisha yako. Shika kitabu, kisome, kielewe, kielewe. Ungekielewa kitabu, ungekuwa na uwezo mwenyewe wa kujisaidia. Usingekuzika kama ulikuwa unaelewa kile kitabu.
Ni kweli maneno yako unazungumza. Kitabu nimekisoma, lakini katika ukweli bado sijakielewa vizuri. Yaani kifupi bado sijakiweka katika kichwa changu.
Hujakizingatia na hutaki kukizingatia.
Na kuahidi nitakisoma. Nitakisoma ipasavyo na nitazingatia. Nitaanza peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho. Na kuahidi Mr. Villa. Kwanza nikushukuru na kushukuru sana kwa kunisaidia. Najua ndio msaada wangu. Na wewe ndio unanisaidia kwa jambo lolote ambalo linanikuta.
Kwa sasa hivi kajisafishe, uvae nguo zako, kaa chini, kisome kitabu, kielewe. Sawa?
Sawa.
Wewe una nguvu hizo. Yaani usijidanganye, huna nguvu hizo. Mimi nataka nikusaidie. Lakini hutaki kujisaidia kwa sababu ya ubishi tu.
Nimekuelewa Mr. Villa. Nashukuru sana.
Azizi, naomba uniletee nguo zangu mara moja. Sitarudi nyumbani. Nina kazi kidogo nzito, kwa hiyo naomba uniletee nguo. Hapo njiani kwenye mwembe mkubwa wewe utanikuta. Fanya haraka, fanya haraka. Asante.
Vila. Kwema?
Kwema.
Mbona ghafla bin vu rafiki yangu? Unanipigia simu bwana, niletee nguo hivi leo sirudi nyumbani. Kuliko?
Kuna kazi nataka nifanye ambayo inataka umakini sana. Kwa hiyo nimeona movement za kwenda nyumbani na kurudi itanichelewesha.
Usalama upo kweli brother? Sio kawaida yako.
Usalama upo wa kutosha tu. Kuwa na amani.
Haya baba, fresh. Kama usalama upo,
Tuongea.
haina shida. Okay.
Fit Vida. Leo nimekuja kumalizana na wewe. Maana ni mara nyingi nimekuwa nikikwambia usipite kwenye njia zangu. Umekuwa mkaidi. Cheza kwenye eneo lako. Umekuwa mkaidi. Sasa leo nataka tumalizane mimi na wewe.
Labda nikwambie jambo moja kidogo sana Mr. Villa. Hivi kati ya mimi na wewe ni nani anayemfuatilia mwenzie? Labda tu nikwambie. Tangu mwanzo nilishakwambia mimi katika ulimwengu nikiamua kufanya jambo lolote hakuna yeyote atakayeweza kunikataza. Kitu chochote ninachotaka kufanya mimi kwenye ulimwengu hakuna atakayenikataza kufanya.
Niko wapi jamani? Jamani nini hiki jamani? Niko wapi mimi jamani?
Si unanielewa? Na kingine, achana na huyo kijana. Sijui umenielewa vizuri? Alafu unavyosema mimi nakuingilia katika njia zako. Hivi kati ya mimi na wewe ni nani aliyemfuata mtu nyumbani kwao? Wewe si umekuja nyumbani kwetu? Wewe si umenifuata mimi? Sasa basi, nataka haraka iwezekanavyo utoe miguu yako uondoke nyumbani kwetu haraka iwezekanavyo.
Mimi?
Wewe ndio.
Sweet Vida. Nimekuonya mara nyingi sana. Kaa kwenye njia yako. Usije kwenye njia yangu ukawa mbishi. Sasa leo nimekwambia nakuja kumalizana na wewe. Na hapo ndio itakuwa sehemu yako kuanzia sasa. Maana nimekupa uhuru, naona uhuru hautaki. Sasa nimeuchukua ili nifanye kazi zangu kwa uzuri na utulivu. Mbavu kabisa.
Kweli mwanangu, ngoja tuforce mjomba. Oa vipi mjomba, naondoka? Naondoka? Ondoka hii hapa.
Bwana, zamu yangu ujue.
Mjomba. Mjomba, nipe riski hiyo bwana mjomba.
Tunaenda na hii mjomba, tunaondoka na hii. Tunaenda kwa foleni jamani, sasa zamu yangu.
Ah, mjomba, mimi sijabeba hata toka asubuhi mjomba.
Tunaenda zamu hii foleni hiyo. Tunaenda kwa zamu. Twende babu.
Haina noma mjomba, riski kama hapo inaenda tu.
Twende zetu mwanangu.
Bwana mjomba.
Tunaenda kwa foleni.
Mjomba tutaondoka na hivi.
Sasa zamu yangu twende zetu mwanangu. Twende mwanangu ile chuma hiyo.
Bwana mjomba.
Sikia wanangu chane. Wanangu wewe zima tu.
Zime.
Wewe zima.
Ona twende babu.
Ah, wewe zima tu mwanangu. Wewe inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Bomba.
Show.
Bomba.
Wewe wanangu mimi hapa hamna safari yoyote. Yaani kama safari ipo safari ambayo sijui. Umeona? Mimi hapa mwanangu nimepotea.
Ah, kaka umepotea vipi?
Ah, mimi nakwambia yani. Mimi nimepotea. Yaani usinichukue chukulie. Hivi mwanangu yupo na mwana kishuka fulani labda atupanga lakini ndio hali halisi mwanangu.
Ah.
Amini nakwambia.
Mjomba unapoteaje? Wewe ulikotoka kote uko unapoteaje?
Sasa ndio hivyo, sina macho, usione? Kwa najua hii njia salama, natembea nenda mbele.
Ah, mjomba unatupanga.
Unajua eh? Nimepotea kweli wanangu. Kwa mimi cha msingi yani ambacho mnisaidie mwanamume mwenzenu. Sijui sio tu wanaume. Mwisho wa siku sasa tuje kwenye wanaume sasa. Mimi mwana mwenzenu, mimi shida yangu simu.
Hello. Pastor Tutu. Uko wapi?
Tunaweza kuonana? Sawa sawa. Haina shida. Tutakutana basi. Haya.
Sio simu mnipe. Sio mnipe. Yaani mimi sitaki simu ya mtu. Nakutajia namba unamwandikia, unampiga bindashi.
Mama yuko wapi?
Mamangu najua hata alipo babu. Mimi sijui chochote yani hapa. Mimi nipo tu.
Mwanangu hata mama yako Namba mama yako unajua?
Namba naijua. Naijua. Ila yeye yuko wapi? Sijui. Yaani kama nimanyaga mdudu mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi ulikuwa unaelekea.
Mimi kuna siku mwanangu nilienda mpaka nyumba yetu hapa naingia natokea sehemu sielewi.
Ah, acha masiara.
Wanangu, oh, mimi ni mchawi.
Mwanangu Vida. Jamani. Vida nini mwanangu? Njoo mwanangu. Vida njoo mwanangu. Shuka mwanangu Vida. Umekuta na nini Vida? Umekuta na nini mwanangu? Jamani majira.
Kitu tumsaidie tuangalie yani.
Amini.
Mwelewa kweli wanangu, hizi simu.
Mwanangu mimi Sio mwizi mwanangu.
Sijamuelewa kabisa.
Anataja namba hiyo.
Mwizi gaje mimi si sterling ushokishugi mbeza watu hivi. Bwana namba andika kwa 07.
Jamani nisaidie. Vida. Mwanangu. Jamani mwanangu. Mwanangu Vida shuka mwanangu. Unataka nini mwanangu Vida nini? Mwanangu nisaidie jamani. Mwanangu Vida njoo. Mwanangu Vida shuka. Mwanangu shuka. Mwanangu Vida shuka. Mwanangu Vida shuka. Mwanangu shuka. Mwanangu Vida shuka. Shuka Vida. Shuka Vida. Hello?
Eh mama.
Labda tume uchawi.
Eh mama eh.
Kisimpite mwanangu. Hello? Hello?
Aya. Da mwanangu mpigie tena mwanangu. Da.
Katika.
Nimemsikia kidogo tu mama yangu da.
Unaona?
Jamani mimi na vitu gani haya jamani? Vida, njoo mwanangu shuka. Mwanangu njoo. Majirani jamani. Majirani nisaidie. Jamani nini mimi jamani? Nini jamani nini?
I miss you mama, I love you.
Mtoto wa mjini huyu, angalia vizuri asiondoke.
Mimi ndo mjini kweli mwanangu, mimi sijazoea bushi, lakini sasa ndio hivyo mwanangu, wewe si nipe msaada.
Ah, hii hapa inaita.
Tena.
Inaita.
Stori zake mimi sijamuelewa ananichanganya.
Eh. Ah.
Bwana, hiyo namba ukweli hiyo.
Akuita inaita mwanangu.
Ita inaita.
Eh, kuita inaita.
Ah, mbona ongei sana kaka?
Mwanangu.
Ah, hii hapa hii.
Hamna kitu, yani kama nimeblokiwa yani. Yaani kama da. Yaani mtu unatamani hata kutoa kilio sema ndio kuna wasela hapo noma.
Kaza. Hauna namba nyingine?
Mwanangu sema fresh man. Mwanangu wewe muonyeshe kampani sio mbaya.
Oh, haina noma.
Bana kiume.
Hangaika utampata tu mama yako, mtafute.
Yaani mtu atamani kulia, yani sema ndo ajikaza anafanyaje?
Kaza.
Msincheke, msincheke wanangu.
Kisimpite.
Mchungaji.
Yesu Kristo.
Mchungaji ndio wewe mchungaji.
Ndio mimi Pastor Etutu.
Mchungaji nimesumbuka mimi. Nimeenda sehemu mchungaji mnaulizia, naambiwa mimi sipiki shatu.
Kiukweli Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa, jina la Bwana lihimidiwe.
Sijui nipige magoti mchungaji.
Mungu ni mkubwa.
Mungu.
Kisimpite.
Mchungaji!
Yaani leo hii macho yangu yanakuona kwa mara nyingine.
Mchungaji?
Kiukweli jina la Bwana lihimidiwe.
Mimi mwenyewe siamini mchungaji kama ndo wewe. Mchungaji, nimehangaika, nimesumbuka mimi. Mimi naenda kuona mimi nahangaika kwetu, naulizia watu, mimi mpaka naonekana kama mimi mwizi. Naonekana mimi nataka niibe vitu vya watu kweli mchungaji?
Kisimpite.
Mchungaji.
Hata mimi ndugu yako nimekesha masaa 24 nakuombea.
Kweli mchungaji?
Nimekuombea sana ndugu yangu.
Sijue.
Usifanye hivyo.
Mchungaji mniombea.
Nimekuombea sana.
Haki ya Mungu.
Nimepiga goti sikulala kwa ajili yako wewe.
Mimi mchungaji.
Na niliamini tu ndugu yangu tutakutana.
Come to me, come to me.
Nimekuombea sana sana sana. Na mimi nafurahi Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu.
Mchungaji.
Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako.
Amen. Mimi hapa sina lolote, sihitaji kingine chochote. Nipeleke nyumbani. Nimemiss nyumbani, nimemiss mama yangu.
Mamako utamuona.
Mama yangu cha kwanza. Nimemiss sana. I miss you so much mama.
Leo mamako unaenda kumuona kwa macho.
Dada yangu kacha chai.
Hebu achana na dada yako bwana, eh.
Mchana.
Unapokuwa na pasta, hebu toa hofu.
Kweli?
Pasta ni watu ambao wanajiamini. Pasta wanakabiliana na mambo yote ambayo wanakutana nayo mbele yao. Tuna nguvu ya Mungu.
Kweli?
Tuna nguvu ya Mungu. Tuelekee nyumbani.
Okay, I'm follow you.
Tuelekee nyumbani.
Okay.
Pastor, bye.
Salama kabisa Mr. Villa.
Fresh.
Rafiki yangu. Sawa. Naomba tusubiri kidogo.
Pastor Etutu.
Naam Mr. Villa.
Kule nimeshamaliza zako.
Sawa.
Yule binti nimempa onyo zaidi ya mara tatu, nimekuwa mkaidi.
Nashukuru.
Ila nilichokifanya leo itakuwa ni funzo.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Unaniamini? Nakuamini.
Ndio.
Nakutegemea, unanitegemea.
Ni kweli.
Huu ndo wakati sasa. Unatakiwa uwe makini kweli kweli.
Sawa.
Huyo kijana nani?
Huyu ni mtoto yule mama.
Mtoto yule mama wa kule
Hapo ulipotoka hapo.
Huyo kijana anatufaa kwenye kazi. Na inabidi tumtoe.
Lakini mbona unaona kama unipatia wakati mgumu?
Si unataka maisha mazuri?
Ndio, mimi nataka maisha mazuri.
Wakati wake ndio huu sasa.
Sawa.
Masuala yote niachie mimi.
Sawa.
Anatufaa.
Haina shida. Mimi nitafanya hivyo.
Yaani huu ndio wakati ambao nilikuwa nausubiria na umefika.
Na kweli Mr. Villa, mimi mradi malengo yangu yaweze kutimia, mimi nitafanya hivyo.
Nimefurahi uko na kitabu.
Kinanisaidia sana hichi.
Mwite kijana tumsalimie.
Haya.
Ya, nilikwambia ulifuatilie.
Sawa.
Wakati wa neema ndo huu.
Sawa.
Kijana wewe. Tuongee.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Mchungaji. Mchungaji. Mimi niko namwaminia kidogo mchungaji, kumbe snitch. Mchungaji kishuka tu yani. Mchungaji namwamini kabisa, eh? Namwamini. Ndio ndoto yangu imetimia nikapajue kwetu. Mchungaji atakuwa nitafune. Kwenye wazo watu mchungaji. Kwa mchungaji mpaka nipige mahesabu kama ng'ombe, yani ndio sikukuu hapa Christmas napiga mahesabu kuchinjwa uongo. Mchungaji.